Hii ni taarifa kutoka Kisumu nchini Kenya na hii ni News Update Media. Kamati ya Mazingira, Utalii na Kilimo katika Bunge la Afrika Mashariki imeanza rasmi ziara ya siku 2 katika mji wa Kisumu nchini Kenya kukagua miradi inayosimamiwa na bonde la Ziwa Victoria. Kamati hiyo inanuia kutoa ripoti maalum kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali na kutoa mwongozo kikamilifu kuhusu utekelezaji katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wabunge hao wameandaa kikao na wanahabari wakipongeza Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria kuhusu uhifadhi wa Ziwa Victoria ambao kwa miaka mingi imekuwa na changamoto.
We have blessed today to be visited with a special committee of Agriculture, Tourism and Natural Resources that is responsible to oversight our mandates.
Leo tumepata baraka ya kutembelewa na kamati maalum ya kilimo, utalii na maliasili inayohusika na kusimamia majukumu yetu, na tunajua tupo maeneo 14 ya umoja wetu, huku tukisimamia maeneo yote ya kilimo, mazingira, maliasili, maji, usafiri wa majini, utalii wa wanyamapori na uvuvi.
As you know, we are areas of cooperation span all the agriculture, water, transport, maritime, tourism, wildlife, fisheries.
Tunayo majukumu makubwa, ila kwa hili kamati inaangalia ni kivipi kamati inachangia kwenye uimara wa jamii zetu na kivipi tunachangia kwenye usalama wa chakula.
They are listed very mandates. For this specific committee, they are trying to see how commission is contributing toward climate resilience of our citizens and also how we contribute to food security and climate resilience and food security.
Pia mkumbuke tuna malengo ya kumalizana na njaa, yaani uhaba wa chakula. Katika maeneo hayo tunayo furaha, pia tuna miradi inayoeleza masuala ya usalama wa jamii na usalama wa chakula.
We are here as the Committee on Agriculture, Tourism and Natural Resources, and I'm the chairperson of that committee. I'm just humbled and just obliged to be here and to be talking to EAC citizens following us right now.
Tupo hapa kama kamati ya mazingira, utalii na kilimo, na mimi ni mwenyekiti kwenye kamati hii, na ninafurahia kwa kuongea na wananchi wa Afrika Mashariki, na tumekuja kwa kazi maalum ambayo tumetumwa na ELSMPC kuangalia moja ya kazi yetu muhimu ya kufanya usajili na uwasilishaji, na nyingine tatu tutafanya zote hapa hii leo kwa sababu tunawakilisha wananchi wa Afrika Mashariki.
And you have come for an activity of our committee sent by EALA, of course, as an assembly to assess or to do an oversight. One of our main functions. The first one, of course, is legislation. Oversight comes at the second, and the third one, representation.
Na tumekuja kufanya utekelezaji wa miradi, mipango ya baadaye na programu mbalimbali za Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, kwa sababu tuna mipango ya kuzuia matatizo ya Afrika Mashariki ikiwemo bara la Afrika kwa ujumla, hasa masuala ya baa la njaa kwa mwaka 2025.
So we are doing the three in one today because we represent EAC citizens and we have come to assess the implementation of projects, plans, and programs of the Lake Victoria Basin Commission. Not only that, because we representing the LVF as well in Jinja, to make sure we ensure zero hunger, for EAC and the African Union by 2025.
Haya ni matarajio magumu kuyatimiza kwa chini ya miaka 2. Na tumekuja kufanya utekelezaji wa miradi, mipango ya baadaye na programu mbalimbali za Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, kwa sababu tuna mipango ya kuzuia matatizo ya njaa ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla kwa mwaka 2025.
This is a tough goal to achieve within less than 2 years. That's why we are adding more fuel to our zeal, our work to make sure at least we achieve something by that short period.
Haya ni matarajio magumu ya kutimiza kwa chini ya miaka 2, na ndiyo maana tunaongeza nguvu sana kwenye kazi yetu ili kulitimiza hili kwa muda huo mfupi.
And then we are also thinking of ending hunger, but it's impeded by climate change issues. So we also check on mitigation by LVBC leadership and staff, how we work very hard to make sure you mitigate climate change impact on farmers, because farmers are the best producers of food.
Lakini kasi yetu inapunguzwa na mabadiliko ya tabia ya nchi, na hivyo tupo hapa kupambana kuliondoa hilo ili kuendana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Tumetembelea hapa katika kamisheni ya bonde la Ziwa Victoria kuweza kuangalia utekelezaji wa itifaki na miradi mbalimbali ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo inasimamiwa na Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria. Na tumefurahi sana kuweko hapa na tumefurahi zaidi kupata taarifa kwamba kwanza Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria ina mahesabu safi. Lakini la pili, tumepata kujifunza vile vile kwamba Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria ilifanyia kazi maelekezo ambayo yalitolewa kutoka kwenye bunge yakapokelewa na baraza la mawaziri ya kuifanyia ukarabati na hatimaye meli ya RV Jumuiya ifanye kazi. Meli hiyo imekaa ikiwa bila kazi kwa kipindi kirefu. Sasa tumeona inafanya kazi, na hapo sasa tunasema kweli meli inafanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya ziwa letu kubwa linalounganisha mataifa matatu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ya tatu, tumejifunza hapa kwamba ingawa tulisikia nyuma, lakini Mheshimiwa Katibu Mtendaji ametueleza kwamba kuna ujenzi wa kituo cha uokoaji wa majini, yani Marine Rescue Center.
We really that yes, see the work is the work LV.
is working, doing.
Nimefurahi kuwa hapa na kushuhudia kazi nzuri inayofanywa na kamati hii.
It's very important. Important for the region, important for each country, state member of this organization.
Kazi hizi ni muhimu kwa mikoa na kila nchi wanachama, na ninaamini kama tukiwa kitu kimoja, basi tutafanikiwa.
I believe in that. I think if we are together as one team, we can succeed.
We are here to assess the performance of Lake Victoria Basin Commission, how the commission is
Tupo hapa kuangalia utendaji wa kamati hii ya bonde la Ziwa Victoria, jinsi kamati inavyofanya kazi kulitunza Ziwa Victoria, na hii ni kwa mara yangu ya pili kufika hapa.
actually, this is my second time to come here, but I'm very appreciative to see that the commission is trying to conserve Lake Victoria.
Kwa kweli naipongeza kamati kwa jinsi inavyojitahidi kulitunza Ziwa Victoria.
I've noticed that water hyacinth
Nimeona kwamba uchafuzi wote uliokuwepo katika ziwa hili haupo tena. Kwa hiyo nahisi kamati inafanya kazi kubwa kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi na usalama wa chakula.
is no longer there. So I think the commission is doing great work in terms of climate change and also food security.
Looking at the climate change resilience, actually what is very
Kwa kuangalia hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa kweli kitu kizuri Afrika Mashariki hakuna uhaba wa chakula. Tunatakiwa kabla ya kuzalisha chakula cha kupeleka nje ya Afrika Mashariki, lazima tuhakikishe wananchi wa Afrika Mashariki wametosheka. Namshukuru sana mkurugenzi pamoja na kamati ya bonde la Ziwa Victoria kwa muhtasari waliotupatia asubuhi. Umeonyesha juhudi kubwa na mafanikio walioyafanya. Kiukweli kabla hata sijakuwepo kwenye hili bunge, tulikuwa tunakuja kwenye ziwa hili hapa Kisumu kutalii, tunawaleta watoto wa shule na taasisi mbalimbali tulikuwa nazo. Tunaona mambo mengi pembeni ya ziwa, hapakuwa na ulinzi wa kutosha, tofauti na sasa. Hivyo napenda kutoa shukrani zangu kwa kamati hii.
A lot, a lot around the lake. One time it was covering all over. I want to say thank you to the